Mnyama.
Naam.
Mnyama anachinja.
Anachinja kama kawaida, yani anachinja, hamna haina haja ya kuwanyanya, yani kila kitu poa yani.
Kagera wajipange.
Yani wanajipanga sana, lazima tumalize kabisa.
Kwa nini?
Yani
Jeuri unatoa wapi? Jeuri unatoa wapi? Jeuri hiyo unatoa wapi?
kawaida sisi wa kimataifa lazima tumalize kabisa hiyo.
Lakini mmekuwa mmeshindikana zote, mmekoma kwama kidogo, umetepeta.
Hamna, hatujatepeta. Hayo ni matokeo tu ya kawaida, wanatuhujumu sisi TFF, lakini haina noma.
Unahujumiwa?
Tunahujumiwa viwanja mbovu sana wanatuchezesha, lakini sisi ni wabiriani, lazima tufanye kazi kawaida.
Juzi umepiga pira nini inatoa ile pira?
Lile ilikuwa ni biriani, lakini useme tulikuwa kuna matope matope, lakini isijali, hapa tumekuja kwenye carpet tunamaliza kati.
Tumaliza shughuli.
Kama kawaida yani.
Kutoka Sokoine mkaenda Manungu, sasa mnaenda Kaitaba.
Yaani Kaitaba pale mpira carpet tunapiga kawaida kama chama sako pale vijana kawaida.
Kagera ajipange.
Yaani ajipange sana, magoli mengi sana, katano bila mtu anakufa pale.
Simba msimu huu unaiona vipi Simba msimu huu?
Msimu huu uko vizuri tu, hao wanao hao maranili hao otopolo. Wasubiri, ndio tumeanza sasa, tunaanza kuanzia Jumatano kesho, wasubiri.
Unamuona mtani? Unamuona mtani?
Mtani hana kitu huyo, hizo za kubebwa tu, hamna kitu hapo.
Akutishi mtani?
Anitishi huyo bado sana yani.
Akupi pressure.
Yaani haipi pressure hizo, yani hizo mbia za sakafuni. Yani hiyo nafasi ni ya kwangu sio ya kwake.
Amekushikia tu.
Amenishikia tu kwa muda.
Hebu mpe salamu basi.
Yaani amwambia mwaka huu yeye ndiye anabidi ateseke, sio sisi, sisi hatuteseki. Yaani hapa ndio tunaanza.
Kama umetisha.
Kama.
Mimi mtani ukweli, mtani wa jadi. Mimi ni mwana Simba, ukisikia Simba, Simba damu yenyewe.
Kindaki ndaki.
Kindaki daki mzaliwa. Mwenye damu ukikata shingo unatoka damu, ikata guu unatoka damu. Kila sehemu yote unatoka damu.
Simba damu.
Simba damu, mtoto wa kuzaliwa, mtoto wa mama. Yaani mimi nimezaliwa Simba, nimekulia Simba. Simba ikianguka naanguka nayo, ikisimama nasimama nayo, ikishindwa nashinda nayo, ikidondoka nayo, ikiamka niko nayo.
Simba galagala.
Simba
Simba kutupwa.
sio nikwambie huyu anaitwa Chama huyu. Jana kuna watu nimewarekodi, kuna mzee mmoja anaitwa Mwakalebela. Anasemaje? Msimu huu Simba haitamaliza hata top 4. Mimi namwambiaje? Ili kombe bado. Sawa? Simba kufungwa game moja, watu sasa hivi wanajiona kwamba wamepata ubingwa. Lakini wakumbuke msimu uliopita walikuwa wanaongoza kwa pointi 18. Wamuulize kombe achukua nani?
Kombe kachukua nani?
Kombe waulize msimu uliopita amechukua nani? Walikuwa wanaongoza kwa pointi 18. Sawa? Mimi niko zangu klabu bingwa nikawakuta nyumbani wanaongoza pointi 18 mbele ya Simba.
Kombe mtani akutishi mtani.
Sawa? Yaani mimi hakuna timu yoyote Tanzania hii, Afrika Mashariki na Kati inaweza kumsitisha Simba.
Umetepeta mechi mbili umetepeta.
Mimi sijawahi kutepeta hata siku moja, na ndio maana toka saa 12 niko hapa. Sawa, watu wote unaona wametoka kwa ajili ya Simba, watu wanaipenda Simba. Sawa, mwenyewe ameenda kule kwa sababu ya chakula, lakini bado yeye ni Simba. Sawa, kila mtu akimuuliza hapo watu ungekuwa kila wanaipenda Simba. Sawa, wewe Simba idondoke, Simba ianguke, sisi tuko nayo. Saa 12 tuko hapa.
Unamwona mtani lakini
Mtana muona.
Unamwonaje msimu huu?
Msimu wapo wanacheza, yaani kwambia ni sawa sawa na kwamba unampa kwambia mchawi mpe mtoto akulelee. Sawa? Yaani kwamba sisi tumewapa tu wawepo tu wanatangulia, lakini sisi mwisho wao wanaongoza ligi, sisi ongoza kuchukua makombe. Msimu ukifika dakika ya mwisho sisi tunachukua kikombe. Ndio pointi yetu ya msimu, sisi tunachukua kikombe. Tunabeba kikombe.
Unatoa salamu gani? Unatoa salamu gani?
Mimi kwanza kabisa leo mimi nimezaliwa hapa Kagera. Sawa, lakini katika hili kwenye swala la Simba Kagera Sugar atatusamee.
Watakusamehe.
Kagera Sugar watanisamee. Sawa? Hata wakisema tuingie saa ngapi tutaingia, kile watatusamee. Tunachotaka tujue ni magoli mangapi, lakini kwa uwanja huu ipigwe saa 12, ipigwe saa 10, pointi 3 tunaondoka nazo Ruda.
Hautishi.
Sitishi na mtu.
Hautishi mtu.
Njomba, sitishi na mtu hapa Tanzania.
Matatu.
Yes, tumetoka saa 12 nyumbani tunakuja hapa kuja kupokea Simba kwa ajili ya kupata pointi 3. Pointi 3 muhimu tuondoka nazo hapa.
Tegemea nini?
Hapo tunategemea matokeo.
Mazuri.
Watu wanatokea matokeo. Na ndio maana nishachukua hapa iko tunakiamini. Huyu mzee wetu muamini, Pablo tumwamini. Hakuna mchezaji Simba ambaye si muamini, sio wote wawapenda, wote wachezaji wetu wote waamini. Sawa? Na mwalimu atakayepanga kosi iwe ndivyo iwe isiwe, matokeo point 3 ni muhimu.
Wewe umetisha ndugu yangu.
Mimi kwa kweli kwa Simba hapa sijajua, yani sijajua kama kuna mtu mwingine, yani hata kama ningekuwa nafanya nini, sawa, siwezi kukataa kuja kupokea Simba, siwezi kukataa kuingia uwanjani.
Ngoja tuangalie itakuwaje hawa na wenyewe si watani wetu. Kwa hiyo lazima tu kama kawaida tu tuangaliane, tushabikiane fresh ili maisha yaendelee.
Unashabikia Simba kwa siku ya leo. Simba yuko Bukoba.
Sawa iko Bukoba, lakini bado mi lazima nishabikie Kagera, maana mi ni mwana Kagera tu.
Ndio.
Unataka kushabikia Kagera Sugar leo.
Yaani lazima niwe Kagera Sugar hapa. Sawa, ushabiki unajua sometimes nyingine inabidi tuangalie nyumbani kwanza, uzalendo kwanza.
Sasa ndio kwanza.
Ndio.
Kija Yanga hapa.
Akija Yanga sawa lazima hapa aisee kidogo, lakini lazima, kwa sababu Yanga naipenda, ni timu yangu ambayo naishabikia, lakini na Kagera vile vile ninakuwa lazima kwa namna moja ama nyingine lazima nimshabikie na mwenyewe nimwekee asilimia zake.
Simba unamuonaje msimu huu?
Simba kwa kweli msimu huu inabidi ajikaze, ajitahidi, aendelee kukaza buti, maana kidogo mwelekeo wake sio mzuri, azidi kupambana. Maana kidogo unaona mechi hizi mbili tatu zilizopita kidogo matokeo yake hayalizishi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo azidi kujitahidi. Ila kwa Kagera hii ya leo na wenyewe naona kama vile vibe liko sawa sawa, wamejipanga. Kwa hiyo nafikiri hapa na wenyewe wajipange vya kutosha ese.
Anakwama wapi mtani? Sehemu gani anakwama?
Simba kwa kweli siku hizi aisee, sasa upande wa forward naona kama vile hawako vizuri. Labda sasa hivi naona wanazidi kujipa moyo na kujiliwaza kwa vile eti ameingia Clatous Chota Chama. Naona mashabiki wote wamechachamaa kweli kweli hapa Bukoba. Ngoja tuone itakuwaje, tuone manjonjo yake, maana si walimtesti mechi ya juzi. Ngoja tuone leo watafanya nini na matokeo kama watatoka vipi aisee.
Yanga msimu huu unaiona vipi?
Yanga hiyo hakuna cha kuiongelea sana. Maana hata wenyewe tu ukweli kama upo tu. Kwa kweli Yanga sasa hivi iko vizuri. Usajili waliofanya Yanga msimu huu, aisee, tunazidi kuwashukuru sana viongozi wetu na walimu wetu wako vizuri vile vile wanapanga kikosi vizuri. Kwa kweli tunawashukuru sana kiujumla viongozi wetu, wazidi kukaza hapo hapo ili tuendelee kupata matokeo mazuri. Na sisi washabiki maana tumemaliza muda mrefu sana bila kupata furaha, na sisi unakuona tulikuwa tunapita mtaani kwa shida, lakini sasa hivi naona kila kitu kiko vizuri. Kwa kweli na sisi sasa hivi tuna cha kujivunia.
Bwana, matokeo unayoona vipi matokeo ya Simba na Kagera Sugar?
Aisee, kiujumla hii mechi itakuwa ni ngumu. Maana Kagera na wenyewe wamejipanga na Simba vile vile, na Simba na mwenyewe anataka achomoe kwa sababu jana juzi alipoteza na jana pia na juzi akabiro tena. Kwa sasa hivi anakuja kutafuta point hapa. Kwa hiyo Kagera na wenyewe ndio hivyo hivyo, maana mechi zilizopita hapa nyumbani walikuwa wanapigwa. Kwa hiyo sasa hivi wanataka hapa nyumbani Simba wasiwachomoe. Kwa ngoja tuone, ngoja tusubiri kwa vile dakika 90 ziishe ndio tutaona kitakachoendelea sasa.